Kuna machache ya kusema, inawezekana sio machache sana, lakini hii swala letu limekuwa na shida na ina mahusiano makubwa sana na bandari. Ukisikia matatizo ya Loliondo particularly na Ngorongoro, sio kwamba ndo migogoro pekee yaliyopo nchi hii ya ardhi, ni mengi sana, lakini yana mahusiano ya moja kwa moja na yaliyotokea bandarini. Ni kwamba tu hatukumpata mtu aliyevujisha mkataba. That's the only difference. Of course tuna mkataba ule ambao ulishakuwepo since 1990 something, lakini I can tell you there are some development, na actually tulikuwa tumeshaona dalili ya hiyo kampuni ya Dubai kama mwezi mmoja hivi walikuwa wanahitaji kuwekeza masuala fulani kule Loliondo, kama vile wana guarantee ya kukaa. Kuna mengine ni ngumu sana kusema kwa maana ya ni privileged information somewhere, lakini ambayo inawezekana siwezi kusema publicly, lakini inawezekana kuna, sio kwa maana ya kuwa protect wao, hapana. Lakini individuals ambao wamenipa taarifa kwamba kuna mpango mkubwa sana imefeli by the way, na imefeli kwa sababu tumesaidia ifeli. Kuna uwekezaji walitaka kufanya mkubwa sana katika maeneo ya Loliondo kwa ajili ya kuendeleza hiyo private life wanayofanya huko Loliondo. Kwa haraka haraka mtakumbuka kwamba kulikuwa na court order several, I think two. Moja iliyosema uanzishwaji wa ile pori ilikuwa ni batili, kwa maana ya pori tengefu, na mnakumbuka Maria kwamba tulishasema mara kadhaa mwaka jana
Ndio.
kwamba kuna sheria imesema utaratibu ambayo inatakana ifuatwe na mahakama imesema haikufuatwa. Lakini kabla ya mahakama kusema kwamba utaratibu haikufuatwa, nilishasema kwamba Mahakama Kuu vile vile mwezi wa 8 ilisimamisha tangazo la Rais Samia kwa maana ya the operation of that GN 604. Kwa lugha nyingine ni kwamba hatuna, na tulishasema mara kadhaa, hatuna game control area na game reserve imesimamishwa, ambazo ndizo zilizokuwa zinaweka wananchi kule nje. Na baada ya hizo court order, binafsi nimeenda Loliondo kujaribu kuangalia hali na kujaribu kuangalia kama kuna compliance with those court orders. Na kuna vitu ambavyo maybe haisemwi mara nyingi. I went to Pololet, ndani ya Pololet by the way, hiyo iliyokuwa inaitwa Pololet, nimekuta maboma mengi sana yamechomwa moto. Zile zilizokuwa ndani, zingine ziliangushwa na tractor by that time, yani unazungusha waya kubwa then una pull. Lakini nadhani mnakumbuka mwaka jana wakati ile operation inaendelea, mfano kulikuwa na boma ambayo kulikuwa kama na madumu fulani ya maji, yani yako nje, then unaona mbuzi pale nje. Ikabidi nika verify, manake Majaliwa alituambia iko kilomita 8 kutoka kwenye makazi ya watu. Of course ilikuwa very visible kwamba iko kama hatua 20. Nimekuta ile boma yote imepigwa moto na masuala mengine ambayo ni ngumu sana kuyaelezea. Lakini vile vile tumekuta kwamba mifugo kadhaa, wengi tu sio kadhaa, ni maelfu ya mifugo wamekamatwa. Wamekamatwa, hakuna game control, game reserve imesimamishwa. Na baada ya hapo wateja wetu, bahati nzuri mmoja yuko hapo ndo umemsema Sayore, ambaye ndo tulikuwa nao kwenye ile kesi ya almost zote mbili. Baada ya court order, nadhani nilishasema mara kadhaa kwamba tuliwaandikia barua wahusika waliokuwa sehemu ya kesi kuambia kwamba walau na kiungwana tu, hatukuwa na wajibu huo, lakini kiungwana wanahitajika kuheshimu. Unajua, kama ni kiongozi wa dola unatakana uonyeshe mfano ya utii wa sheria, na katiba yetu ibara ya 26 inataka hivyo kwamba sisi wote tunawajibika kutii sheria, na tuliwaandikia wote from wale waliokuwa party kwenye kesi ya rais. Mnajua kwamba sheria inataka awe ni Attorney General. Tuliwapelekea barua na tukaambatanisha na hizo ruling za mahakama. Lakini akatokea mtu mmoja aliyejitambulisha kwamba anatokea ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, akaandika barua akasema ni kweli mahakama imefuta, imesema game control imekufa na game reserve imesimamishwa, na kwa hiyo kwa tafsiri yake akasema hilo eneo litaendelea kuwa game control anyway. Imeanzishwa na nani? Nadhani ilianzishwa na yeye. Tukadhani hiyo ni ukiukwaji mkubwa sana wa taratibu. Lakini pia mtu mwingine ambaye nadhani ni DC wa Ngorongoro akaitisha kikao na kutoa amri kwamba mifugo waendelee kukamatwa anyway irrespective of the court order. Na kwa maelekezo tuliyopata kutoka kwa hao wananchi ni kwamba wengine wamesema hata kama mahakama imetoa amri, we cannot work just direct from the court, lazima serikali itoe maelekezo. Tukadhani no, that is a very very serious oversight. Bila kwenda kwenye details, tukaamua walau tuende tukaulize mahakamani kama hiyo ni sahihi. Kwa hiyo kwa nani ya wateja wetu ambaye nadhani it was a good position, tukaamua kupeleka shauri dhidi ya game control area wanayosimamia ilianzishwa na nani. Ilikuwa iwe jana, haiku nani walau court was majaji walikuwa kwenye shughuli zingine. Hiyo shauri nadhani itakuja tarehe 31. Lakini mifugo wanaendelea kukamatwa, na nadhani Sayore atasema vizuri kwa sababu anatokea Loliondo. Walau leo tulipata taarifa kwamba mifugo wa kutosha wamekamatwa, na yani unakamata mifugo kwenye ardhi ya vijiji, and because you have lost the court case, sasa wanataka kupeleka kule hifadhini, hifadhi ya Serengeti National Park. This is how law, our system of governance is failing. Kwa hiyo nadhani kwa haraka haraka kuhusu hiyo update ni hiyo. Lakini inaelezea namna gani ambavyo tuna shida sana ya utawala wa sheria. Ingekuwa ni nchi ambayo ina na mtakumbuka kwamba sisi raia wa kawaida huwa tukikosea hakuna cha msalia mtume, ni kwamba unakamatwa tena unateswa, ambaye sisemi kwamba wanahitaji kuteswa, hapana, lakini they should show by examples kwamba sisi ni nchi yenye utawala wa sheria, na wao kama viongozi wa dola wanahitajika kuwa mfano wa kuigwa na raia, kwamba if that is how they misbehave, unawaambia raia wa kawaida nini kuhusu kufuata na kutii mamlaka? Wakati fulani kuna, of course, kuna unaweza ukawa ukubaliana na maamuzi ya mahakama, lakini there is a way. Ndio maana huwa kuna rufaa, kuna mapitio na mengine. Waweza kusema sikubaliani, lakini bila kuiundermine. And what is being done in Loliondo is a very complete disobedience, which we think is not right. Lakini tukija kwenye, nimesema yana mahusiano na yanayoendelea bandarini, yanayoendelea kwenye kila eneo, lakini vile vile kuna watu wamewahi kutaka kuonyesha kwamba ni watu wanataka kuliponya hili taifa kwa walichoita kwamba ni majeraha ambayo yaliwekwa na wao. Nadhani kuletwa kwa Makonda CCM is a very very serious message kwamba hakuwahi kuwa na hiyo thinking ya kujaribu kuponya vidonda. Kwa sababu pamoja na kwamba wote walishiriki, nadhani Makonda ni mshirika mkuu wa dhambi. Nadhani hakustahili sio tu kuteuliwa, CCM, mimi sio CCM, lakini naye in many aspect, lakini sio tu hakustahili kuteuliwa, hakustahili kufikiriwa popote. Maybe kufikiriwa kufunguliwa mashtaka, that's what he deserves. Na sio kupata cheo chochote ambacho in some ways inawezekana ikawa anaishia kupata marupurupu kutokea kwa kodi ya Watanzania. CCM inapata ruzuku kutoka kwenye kodi zetu. Makonda hastahili kuwepo katika fikra zozote za uongozi wa sio tu wa dola, lakini wa taasisi yeyote inayotambulika na sheria za nchi hii. Nadhani ni message kwamba tuelekeako, nadhani sio sehemu salama sana. Kwa sababu mnajua alivyokuwa RC wa Dar es Salaam, yeye na Sabaya agent of evils, nadhani walistahili kwenda kwenye ile njia ambayo Sabaya alipitia. Nadhani kuletwa kwake is a very serious signal kwamba Rais Samia ni mtu wa namna gani kwenye masuala yanayohusiana na utawala wa sheria, yanayohusiana na masuala ya kidemokrasia, lakini yanayohusiana na mahusiano ya kitaifa. Makonda sio mtu wa kukaribia na masuala ya uchaguzi. Maanake we are going that in 2024, then the next other year. Ni kwangu mimi kwa kweli ni sikutegemea makubwa sana, lakini that's very shocking. Of course ilisha sambaa taarifa miezi kadhaa, sijui kwa nini wakumtangazaga wakati ule. Na kuna mtu leo nadhani niliona sehemu kwamba the other choice was Chalamila. Yani kuna watu wana shida sana because you'll never make those choices. Yani kama una make choice between Chalamila na Makonda, then wewe ni mwisho wa siku unaishia kwenye matatizo. Ya, sio watu ambao walistahili kufikiriwa kwa namna yoyote. Sasa nirudi kwenye bandari zetu. Wote nadhani tuliona, nadhani tuliongelea kidogo kwenye space iliyopita kwamba masuala ya bandari, na nilikuwa na shida fulani ya kuingia, network ilikuwa inazingua kidogo. Tumeona hizo walau tumesikia hizo mikataba iliyosainiwa, hatujui content yako, right? I think I will be the last person. Thing is very clear. Na wamesema kuna poster fulani inasema kwamba wame comply na sheria. Moja ya sheria ni masuala ya ubia, lakini pia hakuna sheria yote iliyofuatwa kwa sababu upatikanaji wa hiyo kampuni ina magumashi mengi sana, nadhani ambayo nilisema kwenye space iliyopita. Mara baada ya ile mkataba wa kwanza tukuja tukaambiwa kwamba yameshindanishwa sijui makampuni hewa ngapi hiyo mazingira, wakati wengine wanasema actually ilitokana na, actually huo mkataba inasema ilitokana na ziara ya rais Dubai, then wakakutana na watu wa DP World, then na watu wa bandari hapa, mwisho wa siku wakadevelop interest na akaendelea. Then wakaja wasema tumeshindanisha mengi mengine sijui kutoka Ufaransa, and nadhani walisema hivyo, lakini inabaki kwamba kuna walakini mkubwa sana kati ambayo inahusisha Rais Samia na familia ya Kidubai na huo mkataba, kama ambavyo kwa miaka nenda rudi kampuni ya OBC imekuwa ikilindwa sana na dola, na ambayo almost everyone knows who operates from behind OBC. Tuliletewa na familia ya Mwinyi. Sehemu kubwa ya viongozi wa nchi hii wamekuwa na mkono mkubwa sana na wamekuwa wakilindwa, ndio maana they never shake, yani hakuna mtu kupewa hiyo sehemu zaidi ya wao, kwa sababu ina mkono ya wakubwa kwenye dola. The same applied maybe hao tunaoitwa tunaoambiwa kwamba kuna private sort of partnership, public partnership.
We can go and look, isiwe kuna watu wameenda kuanzisha makampuni mengine huko ya kuingia kwenye huo ubia. Lakini to me the only remedy, kitu pekee ambacho tungetakana tufanye sio kupunguza miaka 30, sio kupunguza ziwe 4. Namna hiyo dili ilivyopatikana tayari ilikuwa na maswali. Kama tunahitaji kuwekeza kampuni zetu, walau tulitakana kuondoka nje ya Dubai, kama ni kwa sababu tayari tuna a very very bad history kutokana na mahusiano ambayo yamekuwepo na OBC, na isije kuwa wanufaika ni hao hao. Sasa nini tunatakana kufanya ambaye nadhani ndio hivi mara ya kwanza nasikika, nisije kawa nimepotea saa nyingi sana.
Unasikika ingawa kama nani yako network yako inayumba yumba, lakini unasikika. Endelea.
Oh, okay. Sasa kitu ambacho tunahitajika tufanye, nadhani unajua kuna watu ya bandari, mtu mwingine nadhani wakiibiwa wanyama sehemu hayagusi maisha yangu moja kwa moja, lakini mimi nadhani tunafanya makosa, yanatuhusu kiundani kabisa. Na nadhani kitu ambacho kuna watu walifanya several calls, iliongozwa na kina wakili Mwabukusi na wengine kwamba we need kufanya maandamano. Maybe this is one of the main strategy we can use and maybe it's the only way ambayo inaweza ikawa ni effective kwa maoni yangu. Sasa tuna changamoto za kufanya maandamano nchi hii kwamba wakati mara nyingi sana hatufanyi consistent ama sijui niiteje, yani mfululizo, yani tunatakana tufanye maandamano kama ikiwezekana isiyo na tamaa wote mpaka tusikilizwe. Nadhani that's what we can. So maandamano kama sehemu ya kuaccount serikali. Walau katiba yetu kuna sehemu inasema hii mikataba iwe ya OBC iwe ya bandari iwe hizo zingine ambazo hatuzijui, si kwa maslahi yetu. Yaani haiwezekani ukaingia kwenye mkataba ambao unatakana ulinde maslahi yangu alafu unanificha mimi. Kwa sio tu mkataba wa bandari, hizo mikataba zote zilizoingiwa tunahitaji ziwe wazi na yanayohusiana na walau bandari yavunjwe, si kwa maslahi yetu, sio kwa maslahi yetu. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kutafuta njia yoyote ya kushinikiza, lakini the other remedy which might be long, kwa maana ya mwaka then miaka 2, we need to vote these people out, na sio tu kupiga kura, lakini pia kuhakikisha kwamba kusimamia na kuhakikisha kwamba tunashiriki katika madai kwamba hao watu wanaondoka kwa sababu hawatufai kwa namna yoyote.
Joseph, sasa mtandao wako ndo unaanza kupotea.
Nasikika?
Mtandao wako unaanza kupotea, rudi.
Okay, nadhani
Sasa uko vizuri. Ehe.
kuna mtu alipigia. Then
Okay, ulisema ni kushinikiza kwamba hawa watu waondoke.
nimesema kushinikiza hao watu waondoke, na wanaweza kuondoka kwa masuala kadhaa katika sehemu ya accounting system ya serikali. Maandamano unaweza ukasema tuandamane wabadilishe, ama tuandamane waondoke. Njia ya pili ya kuwaondoa ni kupitia chaguzi. Lakini haya yote tunahitaji, kama tunahitaji kuwa kujilinda zaidi, katiba ni moja ya misingi ambayo tunaweza tukaingia, sio tu Kuhusu mkataba wa sasa wa bandari, isitokee watu wengine wakaingia mikataba ya kimagumashi kama ambayo tunayaona, isitokee watu wanachokifanya. Kwa hiyo mimi kwa machache labda niseme hayo.